Tumsifu Yesu Kristo. Baba yetu Mzee Malecela na mama yetu Mama Kilango, Mheshimiwa Spika wa bunge letu, dada yetu Tulia na viongozi wa serikali wote, nichukue nafasi hii kwa pole familia na nafasi hii kuipongeza kamati. Lakini kikubwa zaidi tujifunze jambo kwa Lemutuz. Tumekuwa watu wa kuchanga pesa nyingi kipindi mtu amekufa kuliko kuchanga pesa nyingi kipindi mtu anaumwa apelekwe hospitali akatibiwe. Inakuwa ina maana. Tulikuwa tuna nafasi ya kuchanga pesa nyingi mtu atibiwe, lakini inapofika kipindi cha kufa kila mmoja yuko bize kuchanga ili mtu akalale mahali pema peponi. Sasa tuwe tunasaidiana hata katika kipindi mtu anaumwa, mtu anahitaji matibabu, tupeane nafasi ya kusaidiana, na huo ndio utu. Mimi Lemutuz ni rafiki yangu. Juzi nilikuwa Mbeya Lupa huko ndani huko, tunaongea, ananipigia simu. Mimi ndio nilikuwa na Lemutuz, tukikusema na Lemutuz sisi, mimi mwenyewe na yeye mpaka tunakuteta. Sisi tulikuwa tuna uwezo wa mtu masaa 4 bila uoga, tunakusema uwe waziri uwe nani, tunakusema, baadaye tunakusamehe. Kwa hiyo niwashukuru na mabalozi wenzangu wa ASAS, nadhani wamefika, naomba msimame jamani. Sisi tumefanya naye kazi sana sana Lemutuz kwa karibu, kina Miradi hayo, kina Kitenge, kina Doki wote. Kwa hiyo mzee Lemutuz ni mtu wa watu, tutamkumbuka kwa mengi, lakini kikubwa zaidi tutamkumbuka Lemutuz kwa utu wake. Tutamkumbuka Lemutuz kwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitoa. Na ujiulize hapo leo kaa kama alivyosema Mheshimiwa Tulia, hapa wote marehemu, huyu unamwangalia pembeni naye ni marehemu hivyo hivyo. Je, umejiandaaje kuzikwa kama Lemutuz leo watu walivyofunga safari kuja kuzika? Jiulize tu. Mtu upokee simu, ukiulizwa nini wiki nzima uko busy. Afu ukifiwa wewe ndio mtu wa lawama. Mbona hamji? Zika wewe. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Shukrani.
Tumpigie makofi Steve Nyerere. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi